Mkuu wa Jeshi la Magereza mkoa wa Kilimanjaro, Kamishna msaidizi wa polisi Miraji Katumbili, leo Julai 22, 2020 amekabidhi shilingi milioni 12 kwa wakuu wa magereza ya Same na Mwanga kwa ajili ya ununuzi wa mashine ya kisasa ya kufyatulia tofali za saruji zitakazotumiwa kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa miradi inayozidi kutekelezwa na jeshi hilo. Pia amesema kutokana na uzalishaji wa fedha hizo, kila mkuu wa gereza atakuwa na mashine yake itakayotumika kwenye shughuli za kufyatulia matofali.
Mwanga SSP Kabuka.
Asante.
Mkuu wa gereza Same SP Hamza.
Afande.
Kwa pamoja wakuu wa magereza ya Mwanga na Same, leo tarehe 22 mwezi wa 7 2020 ninakabidhi fedha hizi milioni 12 keshi kwa ajili ya kwenda kununua mashine ya kisasa ya matofali pamoja na kufanya installation ya umeme. Mashine hizi zinapatikana mkoani Dar es Salaam. Kwa hiyo maelekezo ya Afande CGP Suleiman Mzee kwamba tuweze kujilisha, mimi nakubaliana naye moja kwa moja kwamba tunaweza. Kwa kila mkuu wa gereza sasa atakuwa na mashine yake ya kisasa ya kufuatilia matofali ya kisasa, ambao fedha hizi ninawakopesha, baadaye mtarejesha. Historia ya fedha hizi ni kwamba tulipewa milioni 20 na Afande CGP Suleiman Mzee. Tumeanza na gereza Karanga, mimi nikiwa kama mkuu wa gereza. Sasa hivi mimi ni RPO. Kwa hiyo fedha hizi zimezaa mpaka sasa hivi tunakopeshana. Kwa hiyo nawakabidhi fedha hizi kwa pamoja ili mpeleke benki leo, fedha zifike kwa mhusika mwenye kutengeneza mashine hizo, ili kusudi ziweze kuwafikia kesho mwe mmepokea mashine zenu.
Ndio afande.
Mbali na hilo, jeshi la magereza nchini likiongozwa na Meja Jenerali Suleiman Mzee limekuwa likitekeleza miradi mingi ikiwemo ya kilimo, ufugaji pamoja na miradi ya ujenzi, miradi inayolenga kupunguzia serikali gharama za kulisha wafungwa na badala yake kujitegemea wenyewe. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa zaidi.